Sheria. Sheria mkononi. Nyinyi wenyewe ndio mnajichukulia sheria kwa mkononi, mnaomba Mungu akusaidie, atakusaidia aje? Ah. Atu jamaa kwa ananiingilia. Tuongee ukweli, don't talk motherfuckers hapa. Tunaongea kitu ina make sense. Kwa sababu una sense kwako. Eh? Umeleta mwingine atachoka tu. Atakula kula mwezi mbili tatu hivi chakula itamea kwa kichwa. Utaongea tu utasema bwana, mwanzo siku hizi kuchelewa. Mwingine umkande clean. Mumejua juana. Shida mwanadamu akisha kujua akili yake anataka tu kukutesa tu akili. Anajaribu anataka kukusaidia sasa ndio anataka kukutesa akili. Unisaidie, mimi nitakuwa mtu mzuri. Nitakuwa mtu mzuri. Mkinipea hii kiti, nitakuwa mtu mzuri. Anakutana na wale wameshashiba. Sasa wale wameshiba ndio wanamcontrol. Haoni ground vile inakaa. Huyu mtu anafaa aende kazi atafute ingine. Wale wako na tumbo wako na mkono vile watapata do. Wewe fala wewe umeshapata vile utakula, lakini hao wengine sasa umeanza kudharau. Mungu sisi wanadamu. Unaenda kanisa unakemea shetani. Shetani unakemea na wewe ndio shetani. Na wazungu wakatuweka sisi wa Afrika ndio shetani. Ndio maana tuko na ile roho ya ushetani. Na watatuzungusha na hiyo sisi wa Afrika kitamaduni zetu mingi hizi tuko nazo za ufala na damu chafu kama nyeusi sisi. Mimi hata pia mimi najitusi kwa sababu mimi pia hata mimi niko hapo ndani. Usisema ati mimi na watusi wa Afrika pekee yetu, tunajitusi wote. Sababu sisi tuko na ile roho ya kusema ha ha. Mimi mimi. Wewe ni wewe. Nikisema sherehe yangu wewe ufutwe kazi utafutwa. Sasa kesho mimi nimetoka. Mimi kesho na wewe na mimi tukikutana na mimi na wewe pia nikikuwa mkubwa mbele yako mimi pia nitakufuta. Tunavutana. Hii mwezi hii ndio tutaongelea, hiyo ndio chapter tunaongelea about hiyo. Sababu watu wanavuta watu kazi siku hizi. Naona mabesi zangu wengi wanavuta kwa sababu ya sheria. Sheria unaona tu msee anatoka mahali fulani, unajua vile anakaa. Hata sasa umeshamsoma. Weakness yake ni kugonga tu kichwa au anyamaze. Utagonga mimi? Unajua umenigonga kwa sababu najua kuna ukweli hapo ndani. Kuna ukweli hapo ndani. African sisi wote tuko ndani. Hiyo ndio sheria yetu Gen Z, hapo ndio tunagonga. Hatuongei moja, hatuongeangi sana sisi. Wewe cheza kaa wewe, muda. Ukiona akili inapigwa sana unapiga hutu. Hutu ni mtu, ni mtu ndo anafanya hutu na hutu na hutu na hutu. Unajaribu kumsaidia lakini wewe ndio unakuwa kwa sasa ndio unakuwa mnyama zaidi. Nataka unamsaidia na unataka afuate sheria zako. Mbwa sisi wanadamu tuliumbwa na Mungu tu, tulikuwa paka kwa maumbwa. Kiswahili hii ilitoka wapi? Mtumwa, yolo. Mwezi kijenda maisha na itoto tunga no iroba ne. Akora taso rangarakini ya ibe kote kubopya akroka na cheso kwesi. Hata garero unachukua raita teso tukune raita ngai kune ngai hata kama ni rafiki yako. What you don't trust. Sababu huyo tu ndo atakugeuka, huyo ndo atafanya ufutwe kazi, umbwa sisi. Huyo ndio atakugeuka. Huyo ndio atakugeuka. Acha nikwambie. Siende amenigeuka. Sasa kesho mimi pia nitamgeuka, ni muangalie sasa hivi tunaangaliana migongo tu migongo. Siku tutaangaliana tena hivi. Nashangaa tena anaanza kurudisha macho chini. Nani atarudisha macho chini? Mimi sirudishangi macho chini. Mimi ni simba bwana. Mimi najulikana simba bro. Na ni shetani bado devil. Sababu hata ukikemea shetani, mimi ndio shetani bado Mwafrika.